Assalamu alaikum. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza basbousa ya chocolate, na nimeanza kwa kutayarisha chombo changu cha kuokea. Unaweza kutumia chombo chochote tu, sio lazima gilasi. Na nimepaka tahini, lakini unaweza kupaka siagi au samli au mafuta. Na mchanganyiko wetu nimetumia mayai mawili, sukari nusu kikombe, siagi au samli iliyoyayushwa nusu kikombe, na unga wa koko kiasi vijiko 2. Lakini kama wewe mpenzi wa chocolate sana kama mimi, basi utaongeza kiasi vitatu au vinne, kwa sababu hili kwa mara yangu ya kwanza, lakini kwa mtu alikuwa hapendi sana chocolate hivyo viwili vinatosha. Baada ya kusaga vizuri hapo, nimeweka yogurt, yani mtindi mzito kikombe 1, na hakikisha yogurt na mayai sio ya baridi. Tachanganya vizuri, na kwa samli au siagi mimi nimechanganya robo kikombe samli na robo kikombe siagi, lakini unaweza kutumia samli pekee au siagi pekee. Na nimeweka arki ya orange blossom, lakini unaweza kutumia rose au vanilla, na kahawa instant kidogo. Kahawa inakuwa inaiamsha ile ladha ya chocolate itokee vizuri. Na unga wa semolina vikombe 2, brand yoyote utakayokuwa nayo, baking powder vijiko 2 vya chai, na nazi iliyokaushwa yani kavu nusu kikombe. Tachanganya vizuri na hakikisha moto wako wa oven uko tayari 350 Fahrenheit, yani 180 Celsius, na tutaoka kwa muda wa dakika 30. Baada hapo nimeweka mchanganyiko wangu kwenye chombo changu cha kuokea, na wakati unatandaza ni vizuri kama utaweka mafuta kwenye hicho kifaa chako, yani kama umetumia spatula au kijiko, weka mafuta kidogo hapo chini ili ukiwa unatandaza utapata a clean finish. Na ikisha kuwa imekaa sawa, inatakiwa uweke alama za kukata kabisa, lakini mimi nilisahau, na pia nilisahau kurekodi kukuonyesheni kwamba nimefanya maji kikombe 1 na sukari kikombe 1. Nimeweka na maji ya ndimu kidogo kiasi robo kijiko cha chai na arki ya orange blossom, lakini unaweza kutumia arki yoyote utakayopenda. Nimeacha ichemke kiasi dakika 7 hivi, hutaki iwe inanata sana. Baada ya basbousa yetu kuwa tayari, sasa hivi ndo nitaikata. Sasa unapoikata wakati huu inakuwa haiwi safi sana kama unavyoikata kabla hujaioka, lakini nilisahau. Haya, takata vizuri size utakayopenda mwenyewe. Hii basbousa ya chocolate nimekula Omani na nimeipenda sana. Texture imetokea vizuri actually, nimeipenda kushinda ile nilokula kule, lakini ladha ya chocolate nahisi nahitaji kuongeza, lakini kama wewe sio mpenzi sana wa chocolate, kama nilivyosema, hii inatosha. Baada ya hapo, wakati bado imoto, utamwagia shira na hakikisha unatumia shira yote, kwa sababu basbousa inakuwa kavu kama haina shira ya kutosha. Na kwa vile hatukuweka sukari nyingi, hii ndo inakuwa inaongezea kwenye ile sukari. Alafu utaiacha ipoe kidogo, itakuwa tayari kuwa served. Na kama utapenda kupamba, sio lazima, lakini mimi nimehisi kuweka pistachio kijani itapendeza, na kidogo mawardi makavu, ile pink imezidi kupendeza zaidi. Na asanteni sana kwa kuwa nami. Napatikana kwa jina la Aroma of Zanzibar kule YouTube, Instagram na hapa TikTok. Na hii ni zawadi yangu ya TikTok kwa followers 10,000. I'm still a baby, I have a long way to go. Na sasa hivi tuko tayari kukata basbousa yetu, na imebidi niitoe yote vipande vyote kwa sababu nilikuwa nataka nichukue hicho kilokuwa kina pistachio. Najua lazima tupige picha nzuri, au sio? Karibuni tena Aroma of Zanzibar, nawatakia siku njema. Bye bye.